Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea huko mtandaoni. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Juma Lokole alikuwa katika ugomvi na bibie Zuchu, na sababu kubwa ya ugomvi huo ni kwamba Zuchu bwana alikuwa amechukizwa na kitendo cha Juma Lokole kuwa anamzungumzia vibaya, hususan sio tu Juma Lokole, ni kwamba vile alishutumu media nzima au taasisi nzima ya Wasafi upande wa media kwamba wamekuwa wakimzungumzia yeye in a way ya kumchafua na kumtia yeye aibu, kumdhalilisha, wanamfanyia bullying and harassment, lakini pia wanazungumziaga mahusiano yake yeye na Diamond, lakini the way ambavyo wanavyozungumza inaonekana wazi kabisa kama vile wanamfavor Diamond na kumshushia heshima Zuchu. Sasa interview ya mwisho ambayo alikuwa ameifanya Juma Lokole ndio ilikuja ikamkera zaidi Zuchu, na akamaindi akaandika barua ya wazi kwenda kwa Diamond, lakini pia akaweka wazi kwamba ameamua kufungua kesi, na pia vile vile akasema kwamba ukichana tu kwamba eti amefungua kesi, kitu kingine ambacho alikuwa ameamua kukifanya Zuchu, aliandika mpaka barua kwenda BASATA kuhusiana na situation ambayo yeye anaipitia dhidi ya taasisi hiyo ya Wasafi. So kutokana na mambo kuwa makubwa kiasi kwamba mpaka Zuchu kuamua kumblock Diamond na familia yake nzima na media na watu wengine kibao, akabakisha watu sita tu. Ni kwamba wakaona kabisa kwamba this situation is getting out of hand. Kwa hiyo wakaamua moja kwa moja kumsimamisha kazi Juma Lokole. Kwa mujibu wa Baba Levo, aliweka wazi kwamba kiherehere na kimbelembele cha Juma Lokole kimemponza mpaka amesimamishwa kazi na ofisi au na taasisi ya Wasafi. Umeona bwana eh? Yani kutokana na situation ambayo imemkwaza Zuchu moja kwa moja imepelekea Juma Lokole kusimamishwa kazi Wasafi. Umeona eh? Kwa hiyo na kweli kabisa katika kipindi cha Mashamsham sasa hivi Juma Lokole haonekani katika hicho kipindi kutokana tu na ile situation ambayo ilikuwepo kati yake yeye na Zuchu. Umeona bwana. So Juma mwenyewe aliposti akasema kwamba yeye mwenyewe ndo ameamua asimame kazi ili apate amani ya moyo wake, lakini Baba Levo akaja akatoboa siri kwamba ni amesimamishwa kazi kutokana na ile situation ambayo ilikuwepo kati yake yeye na Zuchu. Sasa basi Mange Kimambi ameingilia kati swala hili na akatoboa siri kwanza kuhusiana na chanzo cha ugomvi wa Juma Lokole na Zuchu ni kwamba Juma anaungana na Mama Dangote pamoja na Esma kumpiga vita Zuchu asije akaolewa na Diamond. Wakati huo yani ni kwamba hii familia haimtaki kabisa Zuchu awe katika mahusiano tu na Diamond Platnumz, lakini at the same time ni kwamba Zuchu yeye anatamani kweli kuolewa na Diamond kwa sababu kuishi naye tu hivi hivi na haya matendo ambayo Diamond amekuwa akiyafanya ni kama vile anamshusha sana hadhi Zuchu kwa sababu hajaolewa, yuko tu pale, na ndio maana watu huko nje wanamuita king'ang'a kama the way ambavyo Juma Lokole alivyokuwa amesema. So ni kitu ambacho kumekuwepo na hizo controversy. Kwa mujibu wa Mange Kimambi alivyozungumza, inasemekana ndo hivyo situation ilivyo. Sasa basi, Juma yeye ndo amekuja kuangushiwa mzigo wa lawama, kuonekana kwamba yeye ndo chanzo cha kukosekana kwa amani ya Zuchu kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akivizungumza kumuhusu Zuchu huko mitandaoni. Sasa basi, Mange baada ya kutoboa hiyo siri ya sababu ya Juma Lokole kutokuelewana na Zuchu, kusema kwamba Juma yuko close na familia ya Mama Dangote, yani yuko close na Mama Dangote pamoja na Esma ambao wanampiga vita Zuchu. Kwa hiyo Juma naye pia anatumika kwa ajili ya kumwandama Zuchu. Sasa Zuchu kumaindi mambo ndo kama hivyo yamekuwa kama yalivyokuwa. Sasa Juma amesimamishwa kazi. Hivyo basi Mange Kimambi ametoa ofa kwa Juma Lokole. Amesema, ameposti picha ya Juma Lokole kisha akaandika ujumbe ambao unasomeka kwamba Juma, huko Wasafi wakikutimua tu uniambie, mimi nakupa kazi, nakupa job offer, mshahara utaanza na milioni 1.5 kwa mwezi, ila tatizo moja tu tatizo ni moja tu, mimi huwaga na kichaa cha msimu. Kwa hiyo ameelezea hapo issue za yeye kuisema serikali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Juma inatakiwa kama kweli atakuwa yuko tayari kufanya kazi kwa Mange Kimambi, basi ajiandae na hayo mengine yote. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ofa ya Mange Kimambi ya mshahara wa kuanzia milioni 1.5 kwa mwezi, amfanyie kazi katika media yake ile ya Mange Kimambi app. Umeona eh? Watu hapa wamekuja wamecheka, watu wengi sana wamecheka. Kuna msema kwamba bwana, tunatamani Juma afanye kazi na Mange. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kufanya kazi na huyu mwehu utabaki kuishi msituni kama M23. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kufanya kazi na huyu Mange inabidi uwe mjasusi. Kwa mtu mwingine anasema bwana, jamani, na mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, si Mmesikia kabisa kwamba wafanyakazi wa Wasafi wana mshahara juu ya hapo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine bwana, sasa Juma na mindset ya kiume wapi na wapi? Kwa mtu bwana, kwenye CV ya boss ana kichaa cha msimu, ukumbuke hapo. Haya, kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, siku bosi akiamka vibaya anakuchamba na wewe mwenyewe. Kwa sababu kwamba ila Mange bwana, ukimpata Juma alo, kazi yenu itakuwa ni moto vibaya mno. Jamani, Juma anajua kuumwaga umbea kwa kodi, akili zenu zikikutana, mbona mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Makombora ya umbea yatasimamisha hii nchi. Sema tu kwamba Juma analinda undugu, usije potea ndo tatizo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana, huwezi kufukuzwa pale, ni drama tu hizo. Yani kwamba Juma Lokole hawezi kufukuzwa pale Wasafi kwa sababu Mama Dangote hawezi akakubali hicho kitu kutokea. Umeona bwana? Wadau wanakuambia kwamba Juma ni kipenzi cha Mama Dangote. Yani Mama Dangote na Juma ni marafiki wa karibu mno. Kwa hiyo issue ya Juma kufukuzwa kazi pale Wasafi is not possible. Haya, kwa mtu asema bwana atakuwa ahudhurii Dodoma, wajumbe watamtenga. Kwa mtu asema bwana, hapo Mange anaokoa ajira ya Lokole tu, anamsaidia Juma. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Juma is typing and deleting, hajui nini afanye. Kwa sababu bwana, imebidi tu nicheke, lakini liwalo na liwe. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Mange na mimi pia kazi ya kukupa umbea wa mtaani kwetu nipe. Kuna mtu hapa anaitwa Loli amekuja kucomment hivyo. So at the end of the day ni kwamba comment ni nyingi. Yani comment ni nyingi tena nyingi sana. Umeona kuhusiana na hiyo issue ya Juma Lokole kupewa proposal na Mange Kimambi kwamba kama akifukuzwa kazi basi moja kwa moja yeye atamwajiri na mshahara kabisa ameshautangaza bayana kwamba utaanzia milioni 1.5 na kuendelea. Sasa je, unahisi kwamba kweli Juma Lokole atakubali kufanya kazi kwa Mange Kimambi? Je, unahisi kwamba Juma Lokole baada ya kusimamishwa kazi, je, atarudishwa kazini au atafukuzwa jumla? Na iwapo kama akifukuzwa ataenda kweli kwa Mange kufanya naye kazi? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hayo ni moja kati ya maswali ambayo yamekuwa watu wakijiuliza, na ndio maana maoni hapo nimekuambia kwamba ni mengi mno kuhusiana na hiyo situation. Watu wengi sana wanataka kujua kwamba je, Juma Lokole atathubutu kufanya kazi na Mange au la? So it is what it is. At the end of the day, ukiwa kama mdau, tuweke na wewe pia maoni yako katika comment section hapo chini, na tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.